Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi wa ba'd. Tukiendelea na darsa yetu ya salatul maqbula, darsa yenye inwani ya swala yenye kukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika makta iliyopita tulisema tutakuja kugusia takbiratul ihram baada ya kuwa tumeeleza nia ni nini na namna gani mtu anaweka nia ndani ya swala yake pale ambapo kwamba anapoingia ndani ya swala. Atakbiratul ihram hiya ruknun min arkani sala, takbira ya kufunga swala ni nguzo kati za nguzo za swala. La tasihu salatu biduniha, nguzo ambayo kwamba swala haitokuwa ni yenye kukubalika bila, yani bila ya kupiga takbira swala haitokuwa ni yenye kukubalika. Kaifiyatu adai takbiratul ihram, namna ya kuitekeleza ama kupiga takbira ya kuingia ndani ya swala, takbira ya kuhirimia kufunga swala. Yajibu an tatawafara shurutu sihhati salati fi waqti qawliha. Kitu ya kwanza inahitajika kwa yule ambapo kwamba anaingia ndani ya swala, pale ambapo kwamba anahitajika awe ni mwenye kupiga takbira, ni lazima kwake yeye ya afikiane, yapatikane sharti zote za kusimamisha swala. Pale ambapo kwamba anahitajika kupiga takbira ya kuingia swala, yani pale ambapo kwamba anahitajika aseme Allahu Akbar ya kuingia swala, sharti yeye akubaliwe kusema Allahu Akbar ya kuingia swala, ni lazima yapatikane sharti zote ya kukubaliwa swala. Miongoni mwao kama vile tulieleza hapo nyuma, ania, sharti ya nia yapatikane. Alwaqt, wakati ya swala iwe ni yenye imefika, kama ni swala ya faradhi, yeye aweze kufunga ile swala iwapo wakati ya hiyo swala imefika. Akiwa ameanza kupiga takbira ya kuingia swala Allahu Akbar, wakati ya swala yenyewe haijafika, basi hiyo swala haitakuwa ni yenye kufungika, sababu sharti ya kukubaliwa kuingia swala haikuwa ni yenye kupatikana. Kama taqaddama sharhuha, jinsi tuliyotanguliza kuisherehesha mambo na nia na wakati ya sala, zile shurutu za sala ambazo kwamba tulitangulia tumezieleza kwa ufafanufu katika zile makta zote ambazo kwamba ziliotangulia hapo mbele. Uma shart ya pili, alwuqufu fil fardhi, ndio ukubaliwa wewe kupiga takbira ya kusema Allahu Akbar ya kufunga swala yako. Sharti ingine ni ipatikane hiyo takbira unaipiga ukiwa wewe mwenyewe umesimama, fil fardhi, katika swala ya faradhi. Qiyam tena mu'tadil, qiyam ambao kwamba umenyoka vizuri, yani umesimama kisawasawa, ma'al qudra, pamoja na kuweza kwa yule ambao kwamba ako na uwezo wa kusimama. Lianna salata, kwa sababu swala la tuqbalu as-salatu, haitokubaliwa swala liman yusalli jalisan, kwa yule mtu ambaye kwamba anaswali akiwa ameketi, wa huwa yastati'u alqiyama biha, ilhali yeye ako na uwezo wa kusimama ili aitekeleze ile swala. Yoyote ambaye kwamba ako na uwezo wa kusimama alafu asipige ile takbira ya kuingia swala akiwa amesimama, akae ndio aweze kupiga takbira, ila hali yeye ako na uwezo wa kusimama, hiyo takbira yake haitokuwa ni yenye kukubalika, kwa sababu moja kati ya shurti za takbira haikuwa ni yenye kutimia. Qala alayhi salatu wassalam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salli qa'iman fa in lam tastati faqa'idan fa in lam tastati fa ala janbin. Rawahu al-Bukhari, hadithi ambayo kwamba iko katika Sahih al-Bukhari. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema salli qa'iman, swali ukiwa wewe umesimama. Fa in lam tastati, kama huwezi kusimama, faqa'idan, basi swali ukiwa umeketi.
Hapo kusimama ilitangulia kabla ya kuketi. Pale ambapo kwamba hutoweza kusimama ndipo utakuwa ni mwenye kuruhusiwa kuketi. Hutoweza kuketi, umeruhusiwa kuswali ukiwa umelala kwa ubavu. Swala kinana yoyote haitokuwa na udhuru ambao kwamba inamtoa mtu yeye asiwe ni mwenye kuswali maadamu ako nayo akili yake timamu. Walladhi la yastati huwa, yule ambao kwamba hawezi kusimama ni mtu aina gani? Ni yule ambao kwamba man la yastatiu lwuqufa mustaqillan, ni yule mtu ambao kwamba hawezi kujisimamisha yeye mwenyewe, yani mtu ambao kwamba mpaka asaidiwe ndio anaweza kusimama. Huyu sharia inamruhusu yeye aswali kwa kukaa, kwa sababu yeye hawezi kusimama kwake mpaka aweze kusaidiwa. Huyu ni mtu wa kwanza. Ama mtu wa pili ambao kwamba sharia inazingatia na yeye pia naye anaruhusiwa kukaa kukuswali, waman yusabbibu lahu alaman shadidan, mtu ambao kwamba inamsababishia kule kusimama kwa kusali inamsababishia yeye maumivu ambayo kwamba ni makali zaidi, au dawaran, ama ile kusimama inamsababishia yeye kupata kisunzi, yani akawa hii ardhi ikawa ni yenye kuzunguka na yeye kwa kusimama kwake, au ighmaan, ama ile kusimama inamsababishia yeye kuzimia. Watu watakuwa ni maafuu, kusimama kwao watakuwa ni wenye kusamehewa. Au la yastatiu athabata illa bimashaqqatin fawqa almu'tad, au huyu mtu hawezi kusimama isipokuwa kama atasimama atakuwa ni mwenye kupata shida mingi sana katika ile hali ya kusimama kwake. Hawezi kujisimamisha yeye mwenyewe isipokuwa kwa bidii mingi na shida mingi awe ni mwenye kupitia aweze kusimama. Hata akisimama hawezi kujisimamisha vizuri. Huyu mtu pia naye miongoni mwa wale watu ambao kwamba watakuwa ni wenye kusamehewa. Au yakhsha taakhura shifa, ama akawa ni mgonjwa, akisimama ako na uwezo wa kusimama, lakini akisimama ile ugonjwa ambao kwamba aliyokuwa nayo itachelewa kupona. Huyu pia nayo sharia inamwambia kaa ukiswali. Wa illa, kama si hawa ambao kwamba tulioeleza, kama sio mgonjwa ambao kwamba hawezi yeye mwenyewe kujisimamisha, kama si yule mtu ambao kwamba yeye ana uwezo wa kusimama lakini akisimama ugonjwa itazidi, kama si yule mtu ambao kwamba akisimama anasikia kisunzi, kama si yule mtu ambao kwamba akisimama huenda akazimia akazirai na akaanguka, ama yule mtu ambao kwamba hawezi kusimama isipokuwa kwa shida mingi, pengine mpaka apate miti ya kujigangania ndio aweze kujisimamisha, ama yule mtu ambao kwamba ni mgonjwa ama anaogopa akisimama huenda ile ugonjwa ikawa ni yenye kuzidi, asiwe ni mwenye kupona kwa haraka. Kama sio hao watu, falqiyamu wajibun alayhi, kusimama ni lazima kwa huyu mtu ambao kwamba anayeswali. Kadha vile vile dhawil halataini, wale ambao kwamba wako na hali zote mbili, ako na uwezo wa kusimama na hivyo hivyo pia naye ndani ya kusimama kwake anachoka. Hali zote mbili, uwezo wa kusimama kwa kiasi fulani ako naye, lakini hawezi kuendelea sana kwa muda mrefu kusimama. Hao watu kama yule mtu ambao kwamba yaarifu min qablu anna alqiyama sayutibuhu, yeye anajua kabla ya kusimama hali yake, anajijua yeye mwenyewe kule kusimama itamfanya yeye apate shida. Huyu mtu lahiqan, kwa muda ambao kwamba itakuwa karibu, yeye anajua kabisa mimi sitokuwa na uwezo wa kusimama muda mrefu, ni muda mchache peke yake nitakuwa na uwezo ya kustahimili ile kusimama, lakini ikiendelea kidogo nitakuwa nitashindwa. Huyu mtu lakinahu qadirun fil bidaya, maadamu yeye mwanzo ako na uwezo wa kusimama hata kama ni muda kidogo, yajibu alaihi an yabdaa qaiman, aanze swala yake akiwa amesimama, mustaqbil alqibla, akiwa yeye tena ameelekea qibla.
Hii ni miongoni masharti ambazo kwamba takbira lazima upige takbira wewe, ni lazima uwe ni mwenye kusimama kama uko na uwezo wa kusimama, hata kama ni muda mdogo, muda mchache kabisa, lazima uanze nayo. Alafu ukishindwa kusimama, hapo ndipo utakuwa ni mwenye kuruhusiwa kukaa, lakini maadamu uko na uwezo wa kusimama, ni lazima uwe ni mwenye kuanza swala yako ukiwa wewe mwenyewe umesimama. Alafu raf'ul yadaini, baada ya hapo awe ni mwenye kuinua mkono wake, bimuhadati ludhunaini, akiwa yeye amelinganisha na masikio yake, au katfaihi, ama awe ni mwenye kulinganisha na mabega zake. Yani pale ambapo kwamba atakuwa ni mwenye kupiga takbira, mkono wake hii ambapo kwamba anahitajika awe ni mwenye kuinua kuisawazisha na masikio yake, ama awe ni mwenye kusawazisha na mabega yake, asiwe ni mwenye kufanya tu Allahu Akbar hapo mbele peke yake. Ama wengine utapata kwa kuwa yeye mpaka akawa ni mwenye kushika masikio yake, hapo ndipo atakuwa ni mwenye kusema Allahu Akbar. Haya hayakuwa ni yenye kupokewa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Madhumumu al-asabi, na pale ambapo kwamba atakuwa ni mwenye kupiga takbira alhali ya kuinua mkono wake, aidha awe ni mwenye kukaribishia masikio yake, awe ni mwenye kuweka sawasawa na masikio yake ama sawasawa na bega yake, huko akiwa vidole vyake akawa ni mwenye kushikanisha pamoja. Tawjihuhuma ila alqibla, awe pia naye mkono wake baada ya kuyashikanisha vidole vyake, naye aielekeze mkono wake kwa upande ya qibla, huko akawa ni mwenye kupiga takbira akisema Allahu akbar. Allafz, ile matamshi ya Allahu akbar ni ile kitu ambacho kwamba kinachozingatiwa tena zaidi zaidi zaidi. Lafdhi ile ya takbira ya Allahu akbar wajibu bil arabia, ni lazima mtu atamke kwa lugha ya Kiarabu. Waman ahida bil islam, yule mtu ambao kwamba ni mgeni kwa Uislamu, pengine hajajifunza, hajui kusema Allahu akbar, pengine yule shekh aliyemsilimisha amemfunza tu peke yake kwa Kiswahili, tafsiri yake ni nini? Fa alayhi an yataallama, ni lazima huyu mtu aweze kujifunza kwa lugha ya Kiarabu. Fa in ittasaa alwaqt litalim, ikiwa wakati itakuwa ni yenye kumtoshelezea yeye kusoma, ni lazima aweze kusoma. Fa in ittasaa alwaqt at-ta'lim falam yaf'al wa kabbara billugha ay at-tarajum, huyu mtu akawa wakati imemtosha yeye kuweza kusoma, kuweza kujifunza takbira ya kusema Allahu akbar kwa lugha ya Kiarabu, pamoja na wakati ako naye hajajifunza huko, akaja ndani ya swala akawa yeye anapiga takbira kwa lugha yake ile ambayo kwamba anaijua, pengine anasema Mungu ni mkubwa kwa Kiswahili, ndio akawa anaitranslate kutoka kwa Kiarabu, akawa ni mwenye kupeleka pengine lugha ya mama. Lam tasiha salatuhu, huyu mtu swala yake haitokuwa ni yenye kukubalika. Liannahu, kwa sababu yake yeye, taraka alfardha ma alqudrati alayhi, aliacha kitu cha lazima ambayo kwamba ako na uwezo ya kuweza kuileta, kwa sababu wakati alipata ya kuweza kujifundisha yeye hakuwa ni mwenye kujifundisha. Ama almudtaribu lisan, ama yule mtu ambao kwamba ulimi wake ni mzito, walmaqtu, ama mwingine pengine ulimi wake ikawa ni yenye kukatwa, au al-akhras, ama yule mtu ambao kwamba ni bubu, yeye hawezi kuongea. Fa innahu, kwa hao watu, yajibu alaihi, kwa huyu mtu ni lazima kwake yeye, an yanwiya takbira, kitu ya kwanza anuie kupiga takbira kwa moyo wake, aweze kupitisha ya kuwa yeye anapiga takbira. Wayuharrika lisanahu, alafu ya pili pia nayo ulimi yake ajaribu kuiharakisha kwa kiasi ile ambayo kwamba anaiweza, washafataihi, pamoja na mdomo wake. Kuongea hawezi, lakini ulimi pamoja na mdomo wake aweze awe ni mwenye kuitingisha biqadri limkani, kwa ile kiasi ambacho kwamba ana uwezo wa kuitingisha. Wakadha fil qiraa, hivyo hivyo pia ndio anayefanya katika kisomo yote. Aladhkar alwajiba, Kisomo ambao kwamba ni ya wajib kama Suratul Fatiha, zile dua ambazo kwamba zinahitajika kama atahiyatu, yeye hawezi kuongea, itabidi yeye aweze kuiharakisha ulimi pamoja na mdomo, jinsi ambao kwamba ndani ya swala hayo pia nayo tutakuja kuyaongelea kwa upana zaidi. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallama, kwa kutegemea hadithi ya Rasul sallallahu alaihi wasallama inayosema idha amartukum biamrin, mtakapoamrishwa kwa jambo fulani, faatu minhu mastata'tum, muilete kwa kiasi ile ambayo kwamba unaweza. Yani utakapoamrishwa kutenda ibada fulani, fanya kwa ile kiasi ambacho kwamba uko na uwezo nayo kuyafanya. Kwa huyu mtu yeye uwezo wa kuongea hana, basi uwezo wa kutingisha ulimi na mdomo atakuwa nayo, pamoja na kuweka nia ile juu ya hiyo takbira, anahitajika awe ni mwenye kufanya hivyo. Wajibu ala al-imami, hivyo hivyo kwa yule imama ambaye kwamba anayeongoza kwa swala ya jamaa, kwake yeye ni lazima aljahru, aidhihirishe kupiga takbira kwa sauti, aseme Allahu akbar mpaka watu waweze kusikia. Walmunfarid, na yule ambaye kwamba anaswali peke yake, isma'u nafsihi, ajisikilizishe nafsi yake mwenyewe. Wama dunahu, kama hawajafanya hivyo, yule mtu ambaye kwamba ni imam hajaitoa sauti, yule mtu ambaye kama ni munfarid hajajisikilizisha yeye nafsi yake yeye mwenyewe, fala yu'tabaru takbira, hiyo itakuwa haitohesabiwa kama amepiga takbira, bal huwa hadithu nafsi, yeye atakuwa amejiongelesha tu yeye mwenyewe kinafsi nafsi, kimoyo moyo, haitokuwa ni yenye kuhesabiwa kama amepiga takbira. Walinisai kadhalik, hivyo hivyo pia nayo kwa wanawake. Wa imamuhunna, imamu ya wanawake, adna sauti imama rajuli, sauti yake ataleta kiasi kidogo chini ya imamu ya kiume. Imamu ya kiume yeye anahitajika aitoe sauti kwa kubwa zaidi, lakini upande wa wanawake, upande wa kike, yeye sauti yake atakuwa ni yenye kuileta kwa chini kidogo, kiasi ambao kwamba waliokuwa kando yake watakuwa ni wenye kumsikia. Wala yajuzu, na haitokuwa ni yenye kuhitajika ama haifai, atamtitu, kuivutavuta hii kilima ya Allahu akbar. Kaan yaqula, kana kwamba vile ambao kwamba yeye atakayesema Allahu akbar, mwingine utasikia Allahu akbar, hiyo haitokuwa ni yenye kuhitajika ama haifai mtu kuweza kuivuta be katika kilima ya Allahu akbar, yeye aseme Allahu akbar, kwa sababu akisema Allahu akbar ile bar maana yake itakuwa ni tibli, yani ngoma, maana itakuwa imechange kutoka Mwenyezi Mungu ni mkubwa, itakuwa ni yenye kutafsiriwa Mwenyezi Mungu ni ngoma, na haitokuwa ni yenye kuruhusiwa mtu kusema hivyo. Au aseme Allahul Akbar, aweze kuileta alif na lam kwa kilima ya akbar, haitokuwa ni yenye kukubalika hivyo pia nayo. Au alete aliful istifhami kalima ya Allahu, yeye aseme Allahu Akbar, maana yake itakuwa ni kama unauliza, je, Mwenyezi Mungu ni mkubwa? Hiyo yote haitokuwa ni yenye kukubaliwa. Wala yakusuruhu aidan, hivyo hivyo usiwe ni mwenye kupunguza kilma ya Allah ukawa ukaitoa ile mada kidogo ambayo kwamba ni ya haraka mbili, pia naye haitokuwa ni yenye kuhitajika, uweze ukawa usivute kabisa kabisa. La, unafaa kusema Allahu Allahu, ile kilma ya lafdhul jalala uwe ni mwenye kuivuta. Hapo ndio inahitajika baada ya kusema Allahu Akbar, mkono yako iwe ni yenye kushika mkono wa kulia, ishike kiwiko cha mkono wa kushoto, ama juu ya hii saidi yake aweze kuishika huko, alafu aweze kuifunga juu ya kifua, jinsi ambayo kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inavyotuambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Wail radhiallahu anhu wa arda, anasema raaitu nabiyya sallallahu alayhi wasallama, nimemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha qama fi sala, pindi anaposimama kuswali, qabadha biyaminihi ala shimalihi, yeye anashika mkono wake wa kulia inashika juu ya mkono wa kushoto. Hii hadithi ilipokewa na Nasai katika kitabu yake na Ahmad pia naye ameipokea katika hadithi hii kama hiyo hiyo. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, kana yadau yadahu al-yumna ala yusra ala al-yusra, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wa kushoto, Ala sadri, juu ya kifua, ama ala sadrihi, juu ya kifua yake, fi sala, ndani ya sala. Hii hadithi pia naye imepokewa na Ibn Khuzaima wa sahahu al-Albani. Sheikh Albani pia naye ameisahihisha hii hadithi. Kwa hayo machache na mengi, insha Allah tutakuwa ni wenye kukomea hapa. Wallahu alam bisawab. Katika makta itakayokuja insha Allah tutakuja kuigusia sasa, tumeingia ndani ya swala, namna gani tutakuwa ni wenye kuyasoma kuanzia dua ulistiftah, sura na kuyaendelea hayo. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.